Kwa jana tumeshuhudia show kali sana pale Mlimani City, show ya miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava. Unajua ile show ni kama show ya retro. Mashabiki walikuwa wanahitaji kupata ile nostalgia experience. Nikisema nostalgia experience ni ile experience ya miaka hiyo, hasa hasa wale Generation Y. Nami pia niko humo ndani, Generation Y au millennials mnawaita hivyo pia. Japo kuna Gen Z pia wamepata nafasi au bahati ya kuwasikia wasanii hawa wakiwa kwenye prime yao, ila sio wote, maana wasanii wengi walivuma miaka 2000 kabla ya kufika miaka 2010 au 2015. So hata millennials baadhi walikuwa wadogo kabisa wakati wanashuhudia makubwa ambayo wasanii hawa wameyafanya. Wasanii wengi sana wamefanya performance nzuri. Mi nimependa performance ya msanii kama Kasim Mganga, fundi wa mahaba, fundi wa mapenzi. Alinikosha baada ya kuimba live nyimbo zake kadha wa kadha ambazo ziliwahi kufanya vizuri, hasa hasa Awena.
Utamu wa mapenzi na enjoy mimi naye. Bado utamu wa mapenzi na enjoy mimi naye. Kisha moyo awena. Esi kuna mtu amekubatilisha ama rafiki zako wasopenda kueleza kitu ambacho nisingepata fadhali. Esi kuna mtu amekubatilisha ama rafiki zako wasopenda kueleza kitu ambacho nisingepata fadhali.
Lakini kuna msanii kama Soggy Doggy alini surprise sana, alifanya performance bora kweli kweli. Wasanii wengine ambao wamefanya performance bora ni kama Juma Nature. Alikuwa na vibe kweli kweli. Mheshimiwa Baba Levo pia alichangia vibe la performance yake kuzidi kufana zaidi. Kuna wasanii wengi sana wamefanya vizuri, nadhani kiwataja wote hapa. Mwana FA baada ya kuacha kuongelea mambo ya siasa akaanza kurap. Alifanya poa kweli kweli, ilipigwa pale ya Light Live, watu wanakumbuka mbali. Hiyo ndo maana halisi ya nostalgia experience. Lakini pia kuna msanii kama Chege Chigunda, Mheshimiwa Temba, Qchila na wengine wengi. Ila sasa kuna mwamba mmoja, mama mama mama. You better watch your back. Sema sasa ujamaa, unajua ukizungumzia kitu ambacho amekifanya jana ataanza kukuambia yale mambo yake ya you better watch your back. Namzungumzia DUDU BAYA. DUDU BAYA jana bwana, sijajua labda kuna kitu hakiko sawa kichwani mwake. Aliongea maneno ambayo yalikuwa hayafai kabisa, alafu kwenye stage then alikuwa ameshika mic. Azam walifanya vizuri sana kumwahi kukatisha, maana alipokuwa anaelekea alikuwa anaelekea kubaya zaidi, huenda angeharibu zaidi. Ile ni show ambayo ilikuwa inaangaliwa mpaka na viongozi wakubwa. So DUDU BAYA anahisi kuna shida yuko nayo, sijui tuseme anahitaji msaada wa aina gani. Sio anahitaji therapist amweke chini au ni msaada gani hasa atakuwa na uhitaji, I don't know. Lakini kitu ambacho amekifanya jana, adu.